Wakati mwingine usiwe na moyo kama moyo wa muwindaji. Muwindaji anapokwenda kuwinda anatumia uwingi, we are, yani yeye na mbwa wanaenda kufanyaje? Kuwinda. Lakini akifika kwenye mawindo, kazi yote anaachiwa mbwa, yeye anabaki mhamasishaji. Kamata, shika, hey, kamata, shika, hey. Mbwa anakimbia, anajua tukikamata tutakula na baba. Mbwa akikamata mnyama pa, anapiga kamulio, baba tayari. Jamaa anaenda pale na fimbo, hapigwi mnyama aliyekuwa na windwa, anapigwa mbwa. Toka! Mbwa anasema jamaa kakosea au amekusudia. Yaani mbio zote na kazi niliyoifanya atakuwa kakosea. Anakuta kifimbo cha pili, toka! Hey, mbwa anasema jamaa amekusudia kweli. Mbwa anaachia mnyama, anakaa pembeni. Jamaa anamalizia mnyama, anaokota. Kiswahili kimebadilika, sio tumetoka, nimetoka kuwinda. Mbwa hayumo tena kwenye mahesabu. Anafika nyumbani, anamchuna mnyama, anabanika, anamchoma. Mbwa anakaa usawa wa mlango kumkumbusha, kumbuka mbio zangu. Jamaa anamwambia toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini anamwangalia jamaa, anashangaa nyama imeiva, anakula siteki zote na mifupa laini anaitafuna. Mbwa anakuwa anamsindikiza tu, anapookota kifinyango, anashuka naye, anapanda naye, anashuka naye, anapanda naye, anakula, inabakia mifupa migumu, anasema hey, nisije nikavunja meno. Ndo anakumbuka, oh, nilienda na mbwa. Okay. Ndo anakusanya ile mifupa, anamrushia mbwa. Mbwa ameokoka, hana kisirani, hata ile mifupa nayo anaipokea kwa shukurani. Anatikisa mkia kwamba asante, ungeenda kutwanga kwenye jiwe. Nashukuru kwamba hata hii nayo umenipa. Lakini mwangalie mbwa anavyokula ile mifupa, anapindisha shingo namna hii, anakula huko anapindisha shingo. Huenda vile hatujui lugha za wanyama, huenda anasema Mungu, kazi yote naambulia mifupa, jamaa amekula steki yote. Huenda mbwa anasema Mungu, naomba umulani asinenepe pamoja na kula steki. Uliwahi kumuona muwindaji munene? Uliwahi kumuona muwindaji aliyetakata? Rana ya mbwa. Kwa hiyo kuna watu walimwekea Mungu nadhiri, Mungu tuende tukawinde tukamate. Wakamwambia Mungu kamata, shika, hey, hey, muniombe kabisa, kemea laana, mikosi nini baba. Mungu akawasaidia wakapata.